Sema mmeshafundishwa eti mwalimu mkuu? Yes, sitaongea hivyo. Mimi nitazungumzia topic yangu kuu, topic ambayo ndio najulikana nayo, pesa, money, mula, nyasi, eh? Sijui mnanipata? Jinsi ya kuitengeneza pesa baada ya kusomea huo urembo wako. Ushapata ujuzi, tushakupigia makofi, unapataje hela? Kwa sasa sisi tunafungua vyuo, tunataka kuwapa elimu, lakini at the end of the day hatutaki kuwapa elimu bure. Tunataka tupate na kipato na sisi, si ndio? Dada Grace anazungumzia kwamba vipodozi ni vibaya, lakini mwisho ukakinunue apate kipato ili aweze kuendeleza, alipe wafanyakazi, anunue products, atengeneze product nyingine, alipie majengo ambayo amekodi, anunue mashine mpya. Uongo uongo? Uongo uongo? Wewe umeshajua elimu hapo tayari unaijua. Usipopata hela kuna manufaa? Kuna manufaa? Sasa mimi naenda kuzungumzia kuhusu pesa. Kwanza kabisa, ili uweze kupata kipato lazima usiwe na tamaa. Ukiwa na tamaa, ndio yale aliyozungumzia dada G, utatengeneza products ambazo hata hazistahili ili upate tu kipato. Katika kuwa na tamaa kunaondosha uaminifu. Sisi msituone tumekaa kina Juche kina Daje miaka mingi kwenye tasnia, ni kwa sababu ni waaminifu. Unamfanyia mtu kitu cha kweli, unatumia product ya kweli, so you have to be faithful. Lakini wewe huna tamaa, ni mwaminifu, umejipanga vizuri, lakini una tatizo moja. Una tatizo hili moja, huna unyenyekevu. Akiingia mteja unamtreat kama nothing. Mimi jana kaja mteja, kwanza Jumatatu sifungui saluni, nikaenda pale kuchukua documents. Naenda kuchukua documents, mteja kaja. Nitamwambia tufungui, nimwambie aondoke? No. Nikampokea kwa unyenyekevu, karibu mami. Lakini nikimwangalia kachoka, kavaa malapa yanatope, kaja na mwanaume mmoja hivi, yani wako hoi. Nikawakaribisha kwa upendo, nikamwambia mbona mmechoka hivi, mmetoka wapi? Tumetoka Morogoro. Yaani tusingekupata ingekuwa ndo basi. Nikasema tulieni kwanza. Chaga mimi mbio kununua soda, mbio kuzileta. Niwaongezee na bite. Yaani mnaonekana isele ulijuaje kiwa vijana tangu asubuhi. Wamenunua nguo ya harusi 800,000. Upo nyonyo? Wamenunua hereni. Upo hapo? Ehe. Wametoa advance ya kupambiwa Morogoro. Yaani nitume mfanyakazi. Yaani wanavyoonekana na hela walioitoa haiendani. Kwa hiyo tujifunze kuwa wanyenyekevu. Usiangalie mteja ukamchambua chambua. Kuna wateja wanakuja wanajua ndugu zangu pale. Mteja anakuja na Mercedes Benz kadi kavaa kanukia. Saa ya kulipa anaomba atalipa baadaye. Uongo kweli? Ehe. Kwa hiyo kuweni wanyenyekevu. Lakini zaidi ya unyenyekevu tujifunze kupunguza matumizi yasiyokuwa na maana. Mimi unavyoniangalia hapa nilivyovaa, sio kwamba nilianza kuvaa hivi tu from nowhere. Kuna miaka dada Juche mpaka kanisa pembeni akaniambia, mwanangu madira yanatosha. Nilikuwa nikipiga kitenge changu mpaka kinapauka. Kiatu fundi kabisa ninaye special kuripia kiatu. Na kivaa kikibomoka na kirudisha kinatengenezwa na kirudisha kinatengenezwa mpaka niwe na uhakika kabisa hichi kimeisha. What was I doing? Taasisi za mabenki zinakuja za kifedha, nilikuwa na save hela zangu. Nilijua itakuja siku nitaingia boutique nitachukua nguo za milioni 2 bila hata kushtuka. Alikuwa mtu akipendeza namsifia, alafu pembeni namwambia asante Yesu, sasa unajua na mimi nitapendeza one day kama hivi. Mabinti warembo, msipende kuwa na haraka. Msiwe na haraka. Sevuni hela ndogo mnaoipata. Ikibidi wewe kata panki lako. Kuwa na nguo zako tatu, hakikisha zimefuliwa hazinuki kikwapa. Vaa viatu pia zako mbili, jiambie mwaka huu ni mwaka wangu mimi wa kusevu hela. Na ukisevu sio unasevu ndani kwenye kibubu, no. Unapeleka kwenye taasisi za kifedha. SACCOS, una vikoba vyako, una benki, peleka ili siku wakikuangalia wanakuangalia you are trustworthy. Wanakuangalia wanakuona unakopesheka. Unataka ukimbie kwenda kukopa wakati hujaonyesha tabia zako. Save hela vizuri kwenye financial institutions, waone unajua kusave. Ukiwafuata waambie naomba mkopo wa milioni 2, wakiangalia wanakuona unaingiza na kutoa, unaingiza na kutoa, unaingiza na kutoa, unaingiza na kutoa. Wanajua milioni 2 utaweza kuilipa. Manake hapa Mitaji haiji kirahisi. Lazima uwaonyeshe wanaokupa mitaji kwamba wewe una uwezo wa kukopa, una discipline ya pesa, una uwezo wa kulipa. Sijui mmenipata? Kwa hiyo ukipunguza matumizi, kama maji unaweza kuchemsha nyumbani, kwa nini ukanunue ya chupa? Ha? Kama chakula unaweza kubeba kiporo, beba kiporo chako, tembea nacho. Yaani nikiwaambia maisha yangu ya miaka 18 iliyopita, huwezi kuamini. Nilikuwa najibana kabisa. Kwenye msiba mimi ndio mwosha masufuria, mimi ndio yani akilia mfuko mimi ndio nambembeleza. Lakini sitoi mchango. Mchango wangu wa hali, sio wa mali. Nikienda kwenye harusi nakwambia sitakuchangia, ila nitasherehesha. Shangazi niko mbele, mjomba niko mbele, mama niko mbele. Yaani nacheza muziki sherehe nzima, unajua MAZNAT yupo. Nimechanga kwa hali. Nikasevu hela ndio nikaweza kuitoa MAZNAT kutoka level iliyopo kwenda kwenye level nyingine. Kwa hiyo saving is very important. Usiposave hautatoboa, hautatoka. Nikiongea hivi waliotoka huko mbali wanaelewa ninachokisema. Mwisho kabisa, naomba niwafundishe kitu kimoja kizuri sana. Kuna kitu kinaitwa biashara mama na biashara watoto. Biashara mama ni ile biashara ambayo inakutambulisha kwenye jamii. Biashara ambayo inasababisha ukienda mahali unaeleweka. Kwa mfano biashara mama kwa MAZNAT ni MAZNAT Salon. Ndio biashara mama. Inatambulika. Nikienda kwenye financial institution wananijua, mbele ya ndugu zangu wote wananijua, wanaielewa. Ukishakuwa na biashara mama lazima uheshimu sana. Si unajua mama ndio mtunzaji. Ukiwa na biashara mama, tuliza akili, fanya biashara mama kwa muda fulani. Wakati unafanya biashara mama, ni kama umeshika mimba, umezaa mtoto, ana miaka 5, ndio una uwezo wa kusema 3, 5 wa kuzaa mtoto mwingine. Kwa mfano, Grace Products hazikuanza zote kwa mpigo. Ilianza biashara product moja, alafu ikafuata nyingine, alafu nyingine, alafu nyingine. MAZNAT Salon ilianza kama ilivyo. Ikagundua kuna mabibi harusi hawana nguo za harusi, wanateseka sana kupata nguo last minute. Mtu ameletewa nguo na mawifi haifai. Ndio tukaweka MAZNAT Bridal Shop, ambapo unapata accessories, makeup na nguo. Baada ya muda kugundua kuna mwingine kaja alijijua hajanenepa, kumbe kanenepa ghafla. Nguo inatakiwa ifunguliwe, itengenezwe, unaweza kutafuta mafundi. Ikazaliwa MAZNAT Tailoring. Ndani ya MAZNAT Tailoring ikagundulika kunahitajika vitenge na vitambaa. Kwa hiyo ikawa MAZNAT Tailoring Shop kule ndani. Sijui unanipata? Na kila kimoja kina akaunti yake, kinajiendesha. Hakuna kitu kinamtegemea mwenzake. Baada ya kukaa kwenye tasnia miaka 16, kwa nini tusiwe na MAZNAT College tufundishe watu ili siku tukiondoka tuache watu wanajua? Ikazaliwa MAZNAT College. Lakini hawa wamama wa siku hizi wavivu wana makucha marefu sana, hawana muda wa kusaga unga. Kwa nini tusiwatengeneze MAZNAT lishe? Wakawa wanapata lishe ya watoto wao, wameshapangwa, wameenda kwa baada ya kupangwa ni nini? Si ni kuzaa. Kuna kingine ukishapangwa unaenda unazaa watoto huko, unaanza kulea. MAZNAT lishe. Si unanielewa? Kwa kugundua kwamba kuna matatizo ya ngozi, matatizo ya afya, mtu anataka apendeze tu lakini ndani hajala vizuri. Nikaenda kusomea Muhimbili mambo ya tiba asili, lishe asili. Kwa hiyo kunatokea hapo kitengo cha tiba asili kwa MAZNAT. Kuna watu wanamaliza, wanaoana, hawana pa kuishi, ndio achango, wanataka vijumba vya bei rahisi. Ndio kuna vijumba vya apartment vya MAZNAT. Kwa hiyo ukiwa na biashara mama, vitazaliwa vibiashara watoto huko ambavyo vina support biashara mama. Sasa mtu anafungua saluni leo, kesho analipiza, kesho kutwa anapika keki, kesho kutwa ana chuo, kesho kutwa, yani kabla mtoto hajanyonya hajakuwa tayari kishafungua biashara nyingine. Matokeo yake kunakuwa na mchanganyiko, unaanza kwenda kwa bebi kuomba mishahara ya kulipa wafanyakazi huko. Uongo uongo. Kwa hayo leo nayo waachia, sio ni vitu nimesoma, ni personal experience, ni vitu ambavyo nimeishi, vimenisababisha leo nikawa MAZNAT. Kwa mara nyingine tena natoa pongezi kwa dada yangu na mume wako. Asante mgeni rasmi. Wahitimu, muyashike, muyafanyie kazi. Kujua kusuka nywele sio kupata hela. Kuna watu wanajua kusuka miaka 20 mtaani na hawana hata bajaji. Wewe kujua kusuka nywele, kujua kupaka makeup, kujua kudecorate ukumbi, kujua kupika keki haimaanishi kwamba wewe unaweza ukapata kipato. Hii elimu ndio itakusababisha upate kipato. Na wapenda na waheshimu na wathamini. Asanteni sana.